Zetu. Yesu anataka tengeneza njia zetu. Ni jambo gani ambalo angelikuja leo angesema ondoka, kwa maana sikukujua? Hiyo jambo ndilo ambalo Bwana anataka aweze kutengeneza, maana majira amewadia, wakati umeisha, kufumba na kufumbua. Anasema ndipo nitakapokuja na mwaliko wa malaika zangu. Ina maana wewe ambaye haujatubu, wewe ambaye hujakubali kutengeneza njia zako, dhambi kwako limekuwa ni jambo la kawaida. Nataka nikwambie utaingia jehanamu. Nataka nikwambie kufumba na kufumbua, utaingia katika ile hukumu ya milele. Bwana anatuambia ya kwamba ingali ni majira ya mwisho, ingali wakati umeisha, anachotaka tuweze kutubu. Maana ndugu yangu, nataka nikwambie, usipotubu utaingia katika mbingu ya kuzimu, usipotubu utaingia katika mbingu ya jehanamu.
Amen.
Asante Bwana Yesu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka nikwambie ni habari njema za Yesu Kristo aliye hai, ni habari njema za Yesu Kristo aliye hai. Yeye yu hai siku zote, hata sasa ni hai. Maana anasema mtakaponipokea mimi, anasema nami nitapokea. Ina maana unapompokea yeye, kwa kuwa yeye ni hai, unapompokea yeye, manake ndani yako kunaingia uhai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ni majira ya mwisho, anachotaka Bwana uweze kumpokea, maana usipompokea, ndugu yangu, nataka nikwambie, jehanamu itakuwa ni juu yako. Maana anasema nendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili, atakayesikia na kuamini anasema ataokoka. Nami nataka nikwambie, ni vyema uokoke majira haya, ni vyema muamini Bwana Yesu majira haya. Asante Bwana Yesu.